Jina langu naitwa Lavrent Maoda, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Tuko pale Destiny Revival Assembly pale Kiembeni, lakini nimeona ni vyema leo tuweze kushiriki pamoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ushuhuda wangu ni mrefu, lakini kwa sababu ya wakati nakatakata kidogo. Kuanzia 2019 ndio hapo naweza kutoa ushuhuda wangu. Soldier akiwa kama shahidi, alikuwa rafiki yangu hata kabla hajakuja kanisani. Wakati nilipata ajali mguu, nilifika Makadara na ilikuwa inakatwa mguu. Lakini Bwana ameniwezesha akanikomboa, haikuweza kukatwa, kufanywa kuunganishwa. Na sasa hivi ukiniona natembea vizuri, naweza peleka gari, lakini ilikuwa imefika mwisho. 2019 ilikuwa mguu wangu ukatwe. Kwa hivyo nao ushuhuda kwamba Bwana anatenda na Bwana anaponya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Tupigie Bwana Yesu makofi.
Kufika kwangu hapa ni muujiza kwa sababu tangu Januari nilikuwa nimeahidi kuja katika kanisa, lakini kawa na vizuizi vizuizi. Lakini leo asubuhi nimekiri ya kwamba tunakuja mahali hapa na nimesikia Bwana ameniwezesha nikafika. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo mtakuwa pamoja nami, wale wanifahamu, mke wangu pale Linet, nitakuja kueleza.
Hebu Linet simama. Wewe ndio umetuletea huyu mwanaume siku zote anapita. Hebu mpigie huyu mwanamke makofi jamani. Hebu njoo. Hebu njoo.
Amen. Huyu ndo Linet, ndo amefanya sababu nikakuja hapa. Kuanzia last year kwa December akaniambia, mimi nikipita hapa nasikia tu roho yangu inaniambia hapa ndo kanisani. Sasa nikamwambia wewe fanya vile moyo wako nasikia. Kawa December kule January akaniambia mimi naingia huko. Kawa mimi napita namshukisha anaingia. Lakini katika wiki mbili tatu kuna mambo nimeona katika nyumba na nikaona mabadiliko makubwa sana. Nikasema wacha na kama nakuja mahali huko, jina la Bwana lipewe sifa.
Pigia Bwana Yesu makofi. Amen.
So ndio siku ya leo nikasema hapana. Mahali unapoona kwamba mtu anaenda shambani anakuja na kikapu, lazima ukaangalie hilo shamba liko namna gani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo nimeshukuru kwa kufika kwenu mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa na madhabahu haya yanatenda jambo. Mimi nimekuwa nikipanda mbegu hapa hata kabla sijakuwa kanisani mahali hapa.
Yeah.
Wakati ibada ya kanisa ilianza, nilikuja kwa mtumishi na nikapata mbegu mahali hapa.
Mm.
Na hizo mbegu zinafanya kazi. Kwa hivyo naweza niona labda mimi ni mgeni mahali hapa, lakini katika hii kanisa mimi si mgeni.
Amen. Yeah.
Kuanzia mwanzo nimekuwa hapa na jambo lote linafanyika mahali hapa, mimi pia nashiriki mahali hapa.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nitaendelea kushiriki pamoja nanyi.
Amen.
Mkinipokea, mkinipatia kiti, nitakuwa mwenyeji. Mungu awabariki.
Pigia Bwana Yesu makofi. Nitamwimbia Bwana. Nasema nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye.